Naam, ni matumaini yangu mu buheri wa afya wakati huu ambapo tunakutana tena katika kipindi chetu cha Kiswahili, uchambuzi wa mashairi katika diwani ya Hodi Hodi gredi ya 9. Na kumbuka kabla ya kipindi hiki tusha angazia uchambuzi wa mashairi, na mashairi ambayo tushaangazia ni shairi la kwanza ambalo ni Rafiki na shairi la pili ambalo ni Nimewakosea Nini. Kwa hivyo mashairi hayo iwapo hujatazama na kuomba na kusihi ukaweze kuangalia katika mtandao wangu wa YouTube, utapata uchambuzi wa mashairi hayo mawili kabla hujatazama uchambuzi wa shairi hili la tatu ambalo ni Tazama Mbele, ambalo mwandishi wake ni M. Joseph S. Kiponda. Joseph S. Kiponda ndiye mwandishi au malenga wa shairi hili Tazama Mbele. Kwa hivyo wacha tukaweze kulikariri shairi lenyewe kabla hatujazamia katika uchambuzi wa shairi lenyewe. Nitalikariri shairi vifuatavyo. Tazama yaliyo mbele, nyuma itakumaliza, yaliyopita si ndwele, yasikulete giza, yasikulete giza. Tazama yaliyo mbele, tazama yaliyo mbele, na hayo kufuatiliza. Achana na zile ole, majuto yanaumiza, majuto yanaumiza. Tazama yaliyo mbele, tazama yaliyo mbele, unaweza kugeuza, usirudi nyuma kule, nyuma kulisha kuliza, nyuma kulisha kuliza. Tazama yaliyo mbele, tazama yaliyo mbele, kwa kutenda na kuwaza, ikatae mikatale, jana itakutatiza, jana itakutatiza. Tazama yaliyo mbele, tazama yaliyo mbele, nguvu zote kuingiza, mbele ina tunu tele, mbele ina miujiza. Tazama ina miujiza, tazama yaliyo mbele. Naam, katika uchambuzi wa shairi hili la Tazama Mbele, tunaanza na kichwa. Na kichwa cha shairi lenyewe ni Tazama Mbele. Baada ya kichwa ni vyema tukaweze kuangazia maudhui. Na tunapoangazia maudhui, kumbuka kwamba tunaangazia ujumbe muhimu ambao unajitokeza katika kazi ya kishairi. Ujumbe muhimu ambao unajitokeza katika kazi ya kishairi. Na katika shairi hili la Tazama Mbele tunapata kwamba baadhi ya maudhui makuu ambayo yanajitokeza ni maudhui ya matumaini. Na katika maudhui ya matumaini tunapata kwamba mshairi katika shairi hili anazungumzia umuhimu wa kuwa na matumaini ya mambo mazuri ya siku zijazo. Na hapo hapo anatushauri kuwa haifai kuyawazia mambo na maisha yaliyopita. Mawazo kuhusu matukio ya jana huweza kumkwaza na kumfunga mtu akashindwa kuendelea. Pia katika shairi hili tunapata kwamba tunayo maudhui ya changamoto za maisha. Changamoto za maisha. Na katika changamoto za maisha, matatizo yaliyompata mtu huwa msingi wa kujifunza na kujua jinsi ya kuyakabili matatizo ya siku zijazo. Aidha, tunapata kwamba haifai kuyaruhusu mawazo na kumbukumbu za dhiki tuliyopita ama tuliyopitia kutuzuia kuwazia yajayo. Na kesho ina matumaini na matarajio ya mambo mazuri. Kwa hivyo hayo ndiyo maudhui ambayo yanajitokeza katika shairi hili la Tazama Mbele. Na tunapozungumzia mandhari katika shairi tunapata kwamba mandhari hayajaonekana katika shairi hili. Twende kwa sehemu ya dhamira. Dhamira. Kumbuka dhamira ni lengo, sababu ya malenga kuliandika shairi. Na katika shairi hili tunapata kwamba lengo la mwandishi ni kutuhimiza kuwa na matumaini ya mambo mazuri ya siku zijazo. Anatuhimiza kuwa na matumaini ya mambo mazuri ya siku zijazo. Maana kumbuka katika maudhui tumepata tunayo maudhui ya matumaini, na hapo ndipo tunatoa dhamira ya malenga. Dhamira ya pili pia tunapata kwamba kinachopasa kutuelekeza ni matumaini ya siku zijazo, bali sio matukio yaliyopita. Kwa hivyo bado tunarejelea pale kwa matumaini. Twende kwa muundo wa shairi hili. Na tunapata kwamba katika shairi hili la Tazama Mbele, muundo tunaanza na bahari. Na katika shairi hili la Tazama Mbele tunapata kwamba limo katika bahari ya Tatlitha. Tatlitha. Na katika bahari ya Tatlitha tunapata kwamba katika kila mshororo, katika kila ubeti, samahani, mshororo, ubeti, kila ubeti una mishororo mitatu. Kila ubeti una mishororo mitatu. Ndiposa tunaweka shairi hili katika bahari ya Tatlitha. Twende kwa kipengele kingine, na kipengele cha pili ni aina ya shairi. Aina ya shairi, na tunapozungumzia aina ya shairi tunazungumzia kuhusu shairi huru na shairi arudhi. Kwa hiyo tunapata kwamba katika shairi hili la Tazama Mbele ni shairi la arudhi, maana sheria na kanuni za kishairi zimeweza kuzingatiwa na malenga wa kazi hii ya ushairi. Kisha twende kwa kipengele kinachofuata, na kipengele kinachofuata ni kipengele cha beti. Tuchambue shairi hili kwa kupitia kipengele cha beti, na tunapata kwamba shairi letu lina beti 5, jinsi unavyoona hapo lina beti 5. Twende kwa mizani. Tunapata kwamba shairi hili lina mizani 16 katika kila ubeti. Kwa hivyo kila mshororo una mizani 16. Kila mshororo una mizani 16. Tunapoenda katika mshororo wa kwanza, ubeti wa kwanza, tazama yaliyo mbele, utapata kwamba kipande hicho cha kwanza kina mizani 8, kisha kipande cha pili kina mizani 8. Na kumbuka tunaporejelea mizani huwa tunazungumzia kuhusu idadi ya silabi katika kila mshororo. Mizani ni idadi ya silabi katika kila mshororo. Kwa hivyo hesabu idadi ya silabi katika kila mshororo na ujumuishe katika kila kipande, kisha ukuje na idadi kamili ya mizani katika shairi hilo ambalo umepewa. Twende kwa vina. Tunapata kwamba vina huwa tunazungumzia vina vya kati na vina vya mwisho. Kwa hivyo katika shairi hili la Tazama Mbele tunapata kwamba katika kila ubeti vina kuna urari wa vina. Vina vinafanana kutoka katika ubeti wa kwanza hadi ubeti wa tano. Na vina vya kati katika kila ubeti ni le, unavyotazama hapo katika kiwambo chako, na vina vya mwisho katika kila ubeti ni za, jinsi unavyotazama katika kiwambo chako hapo. Twende kwa kipengele kingine, na kipengele kinachofuata ni uchambuzi wa mshororo wa mwisho katika kila ubeti. Na katika shairi letu kila ubeti una mshororo wake. Kwa hivyo shairi ambalo kila ubeti una mshororo wake, huo mshororo wa mwisho huwa tunauita kimalizio. Kwa hivyo shairi hili mshororo wa mwisho ni kimalizio, maana kila ubeti una mshororo wake wa mwisho. Twende kwa uhuru wa mshairi. Uhuru wa mshairi. Na katika uhuru wa mshairi ametumia mbinu ya mazida. Mazida. Katika ubeti wa tatu, mshororo wa kwanza, tunasema kwamba tazama yaliyo mbele unaweza kugeuza. Unaweza kugeuza. Kwa hivyo neno hilo unaweza kugeuzwa limeweza kufupishwa ambalo lafaa liwe unayoweza kugeuza, unayoweza kugeuza. Kwa hivyo limefupishwa. Twende kwa ubeti wa tatu, hapo hapo ubeti wa tatu katika mshororo utapata kwamba mshairi ama malenga ametumia mbinu ya kubananga sarufi ama kuchanganya sarufi, ambapo katika ubeti huo wa tatu, jinsi nilivyosema, tunapata katika mshororo wa pili malenga amesema usirudi nyuma kule, nyuma kulishakuliza. Kwa hivyo usirudi nyuma kule, hicho kipande cha shairi chafaa kiandikwe usirudi kule nyuma, usirudi kule nyuma. Kwa hivyo amebananga ama amechanganya ama ameboronga sarufi hapo. Kwa hivyo hivyo ndivyo mshairi alivyotumia uhuru wake katika shairi hili. Twende kwa wahusika. Na tunapozungumzia wahusika tunapata kwamba huwa tunazungumzia kuhusu nafsi neni na nafsi nenewa. Nafsi neni ni sauti ambayo inajitokeza katika shairi, na nafsi nenewa ni yule ambaye anazungumziwa, anapewa ujumbe katika shairi. Na katika shairi letu muhusika ambaye nafsi neni ni mshauri, mtu ambaye anajaribu kutoa ushauri. Kwa hivyo nafsi neni tunaweza tukasema kwamba ni mshauri fulani hapo. Kisha nafsi nenewa katika shairi hili yaweza kuwa ni mfanyikazi ambaye pengine amepoteza matumaini ya kuendelea kufanya kazi. Anaweza kuwa ni mkulima ambaye baada ya kulima akapata mazao ambayo hakutarajia. Kwa hivyo anakufa moyo wa kuendelea kufanya upanzi. Kwa hivyo anapewa ushauri wa kutokata matumaini. Anaweza kuwa ni mwanafunzi ambaye licha ya kutia bidii katika kazi yake haoni yale ama haoni matukio ambayo anatarajia. Kwa hivyo huenda anaanza kukata tamaa. Kwa hivyo mshauri anajitokeza na kujaribu kumpa matumaini asije akakata tamaa. Na mbinu za lugha ambazo zimetumika katika shairi hilo. Mbinu za lugha ambazo zimetumika, tunayo methali. Methali katika ubeti wa kwanza: tazama yaliyo mbele, nyuma itakumaliza, yaliyopita si ndwele, yasikuletee giza. Kwa hivyo mshororo huo wa pili ambao unasema yaliyopita si ndwele, hiyo ni methali ambayo huwa inasema yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa hivyo kuna matumizi ya methali katika ubeti huo. Na huo ndio mwisho wa uchambuzi wa shairi hili Tazama Mbele. Asante kwa kutazama, na nakusihi iwapo hujabonyeza kengele hapo ya kusubscribe, wacha ukaweze kusubscribe ndiposa tuwe tunajifunza pamoja. Maana kumbuka kila wikendi, kila katikati ya wiki nitakuwa naweka video ambayo inahusiana na uchambuzi wa mashairi katika diwani ya Hodi Hodi grade ya 9. Asanteni na Mungu akaweze kuwabariki.